Yule dogo langu hajanigea. Sasa mimi kuna kuelekea mimi nitakuja nimzibue sasa.
Ah, wewe na kila siku tumechoka maneno yako. Kila siku wewe unamzibua na mzibua. Wewe fanya action.
Ah, so action, yani kuna kuelekea nakuja hata kiatu kinambonda nacho yule mtoto. Mawe tu napasua pasua. Hela yangu kubwa ujue ile pale.
Hata hichi kidogo pia kimeenda.
Neema. Vipi? Shida nini mama? Shida nini Neema sasa? Eh? Hata napolia wakati mimi nakuuliza ndugu yangu nashindwa kuelewa. Eh? Kuna nini mama kimekukuta?
Ameniibia.
Amekuibia?
Pesa zangu zote ameondoka nazo.
Je, unaweza ukaniambia labda inaweza kuwa umebahatika kumuona? Haina haja ya kulia. Unasikia? Basi shika hizi hapa nazo zitakusaidia katika kurudisha mtaji wako. Okay, tuchukue. Basi kwa baadaye.
Asante Mungu jamani. Pata wapi mimi jamani? Mungu mbariki huyu kijana.
Sasa nini?
Na leo nimepoteza faida yote. Mama ananisubiri, kodi inanisubiri. Sielewi.
Umepoteza poteza vipi?
Nimeibiwa.
Umeibiwa? Leo umekuwa na siku mbaya kweli yani.
Habari dada.
Safi, karibu mama.
Asante. Nashukuru. Habari ya kazi?
Salama.
Eti dada, wewe ndio uliyemuuzia mwanangu jana matunda?
Ndio, ndo mimi.
Mashallah, matunda yalikuwa mazuri.
We.
Kweli, yani matunda yako mazuri sana.
Kwa hiyo nikupe nini? Maembe, ndizi, nini?
Sasa nimekuja leo na kitu.
Niambie.
Nilikuwa natafuta mtu wa kunisambazia matunda hotelini. Nilikuwa napenda tufanye biashara au unaonaje?
Mimi?
Eh, wewe.
Basi sawa mama, mimi niko tayari.
Uko tayari?
Eh, nitafanya.
Kweli?
Sawa mamangu, haina shida.
Basi naomba andika tu namba zangu. Kesho tuwasiliane uweze kuja.
Basi sawa, hilo halina shida.
Andika tu namba zangu.
Sawa. Ehe, sifuri ngapi?
0714.
Vipi ndugu yangu Mida?
Kwa safi ndugu yangu. Kezi ya mzee.
Bwana, mimi lengo langu na dhumuni langu la kukuita hapa rafiki yangu, mimi kuna jambo linanisumbua sana. Na linaumiza moyo wangu.
Ongea mzee, sio unazunguka zunguka.
Ndugu yako kama unavyonijua katika mapenzi, nishaingia tu.
Wewe tena. Mpe mpya hiyo.
Yaani nimetokea kumpenda sana Neema.
Neema. Neema huyu huyu anauza genge hapa mtaa kati huyu.
Ndio. Yaani mpaka kujizuia sasa nashindwa. Na vile vile leo katika pita pita zangu nilibahatika kupita katika ofisi yake pale. Lakini nilipopita pale nimemkuta katika hali moja ambayo kiukweli hata mimi mwenyewe tupo haikunipendeza.
Wewe ukachukua uamuzi gani?
Jinsi nilivyoendelea kumuhoji akaniambia kuwa amemwibia pale ofisini kwake.
Ameibiwa? Ndio. Wewe ukachukua uamuzi gani?
Uamuzi niliochukua mimi ndugu yangu, kwa kuwa mfukoni nilikuwa na pesa kidogo, nikaamua tu nichukue 40,000 nimpe ili ajaribu kurudisha mtaji wake.
Sasa sikia. Iko ndo kitu ambacho unatakiwa ukifanye. Alafu hii ndio nafasi, yani tumia nafasi hiyo hiyo kwa kipindi hiki hiki. Oya kaka, utakuja kunishukuru baadaye. Mimi nakwambia.
Ndio maana kuaminia rafiki yangu, na maana nikaona sina kwingine pa kwenda. Yaani sina kimbilio lingine zaidi yako wewe.
Oma.
Asante Mwenyezi Mungu kwa kunipatia rafiki ambaye kila wakati kila muda.
Ah, sasa usinipambe sana. Nitakufa kesho.
Mimi ndo the blandi.
Ah, usinipambe bwana. Sema mtoto pini yule. Ah, mtoto mzuri yule.
Sasa na tukata kumtamani.
Ah, siwezi ngala unapokula wewe ndugu yangu.
Kweli.
Maana mama alishaye kuniambiaga la fraud haina zebra.
Sawa sawa na ule msemo wako unasema bahari
haikai na uchafu.
Utasema
mdake bado.
Shoga. Shoga yangu.
Karibu shoga yangu.
Nataka kujisnap tena.
Jamani, si unajua tena mambo yetu. Sina kazi ya kufanya hapa, nifanyaje?
Mwenzangu we. Kwa kwenda kilichobaki.
Karibu.
Safi za hapa.
Safi za huko ulipotoka.
Namshukuru Mungu kidogo.
Eti.
Hata usiku umekuwa mchana.
Ehe, niambie shoga yangu.
Sasa nikwambie shoga yangu. Kwanza nataka nikwambie kwamba shoga yangu, nataka niache genge.
Uache genge?
Tulia basi. Unasuka hivi vipi?
Lazima nistuke shoga yangu, maana wewe na genge tena.
Si unajua lakini kama nimepata hasara.
Kwa hiyo
Nimepata kazi. Na mama kaja pale gengeni kaniambia kuna mtu anamtafuta sambaze matunda migawani ama hotelini. Nikasema fursa si ndio, nikamwambia mimi naweza. Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu.
Ni wazo zuri shoga yangu. Kuliko kwa tunakaa tu nyumbani una kazi yoyote, bora ujishughulishe.
Umeona eh? Ndio hivyo shoga yangu.
Wazo zuri yangu kweli.
Maana yani hapo ndio maana nikasema mguu wa kwanza kwa shoga yangu.
Kabisa. Hey. Ehe, nimekumbuka.
Nini tena?
Vipi kuhusu Musa?
Musa nini bwana?
Naambia umemsahau.
Ukipata kipi cha zamani unakisahau. Shoga yangu.
Hatari.
Wewe ndio shoga yangu, mimi nikuache.
Haya ndugu wangu, karibu.
Haya basi poa.
Haya.
Na.
Mambo Neema.
Poa.
Nimesikia umepata hasara leo, nilikuja kusaidia.
Nashukuru, ila kwa sasa najisaidia mwenyewe.
Lakini bado nakupenda Neema.
Upendo bila kujali, upendo bila heshima, huu ni mzigo Musa.
Neema. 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 Neema.